Yo yo, it's your boy Bratez hapa. Thanks for mazee kwa wale wenye wamesubscribe to my YouTube channel at Bratez Nation. Alafu kama huja subscribe ama huja watch any of my videos, mazee fanya kweli, enda huko YouTube, search Bratez Nation, itakuletea mazee hapo Bratez Nation. Click hapo subscribe button, alafu notification bell ikae on mazee for videos zina come through. So alafu sasa leo mazee niko na kala katoka ka magaldem mazee, alafu inakuwa very so kuna hizi tabia za magaldem wanafanya na zibambi mazee. Galdem unajua ni mtu ako funny, anaweza change any day anytime mazee, alafu anakuwa very fine. So galdem mazee, kuna venye hizi mambo ya relationship na siku hizi youths mazee wanalia sana about relationship, zimekuwa ngori sana juu unaweza kaa huku kuna date leo, kesho mazee unaamuka unaambiwa it's over, unashindwa rada ni gani, but ni vitu ndogo ndogo tu like dem anaamka asubuhi naanza kukuambia, "Hey babe, unaweza niokolea soo 5?" Unamwambia, "Babe, niko chini." Dem anakwambia, "Sawa, wewe ikifika kwa wakati nakuomba do huwezi nielewa, sijui nini." So unashindwa rada, ukimwambia ukweli bado anasorora, so inakaa tu ngori sana. Alafu sasa inafika galdem unamuinvite date mazee kejani, anakataa kabisa na kuanza kukwambia vitu zingine zinakaa so funny, unashindwa rada ni gani. But galdem ni galdem mazee, ni mtu tu sampuli ya kishetani kari mazee. Unajua waliongea na shetani pia, huwezi jua kitu walibonga na shetani, so ni mtu shetani juu huwezi amuka uamkia mtu asubuhi asubuhi haja kutext, haja kucall wewe so ile time atakutext like saa 7 hapo hivi, alafu unaanza kumwambia, "It's over babe, sijui nini, mi nataka kufocus life yangu." So unashindwa, kwani wewe ni mtu, kwani wewe ni breki, umemshikia breki kwa maisha, Girl dem, try to understand people mazee. Boy child anajistruggle mazee, akupende, akupe ile love yake, but wewe uelewi, yani unaona yeye ajitumi, so inakuanga kitu tu funny sana. So jaribu tu ku understand boy child mazee, try kumpea ile love juu mazee, mapenzi ni kitu funny. Mapenzi kama ina trust, care, love, understanding na ile faith mazee na patient mazee, kuvumilia ile kitu kidogo, at least kama anakupea ile kitu kidogo mazee, inakuwa ina make sense, ina make sense. See, so kuna time unapata boy child amejituma, amekupea tu zawadi tudogo tudogo, zawadi kidogo kidogo tu, but anajaribu ile yake mazee, anaona nataka ku make happy, but wewe mwenyewe una complain, yet hata hiyo zawadi wewe hujawahi toa hata hiyo kidogo, at least hata yeye usikii kama ata complain. Yeye ndiye amekupea hiyo zawadi ndogo, but wewe unaona hiyo kitu ni ngumu, so wewe una complain, but yeye haja complain, hajawahi kuulizia zawadi, but yeye ana struggle mazee, anaenda anajituma huko nje, anakuja na kawale kapesa kake kadogo, anakupiga surprise na hata kukumcall yenyewe, yeye anakucall asubuhi, anakupigia jioni, mara once, even once per week, but anajaribu ile ya kukupigia, but we bado uoni. We hakuna siku umeamuka asubuhi ama jioni hivi umpigie simu, we ni kuteta tu, hauna credit kila siku, but mtu mwingine akikucall naye una respond haraka, so that's a sign of that haumpendi, eh. So hiyo kitu inaleta ngori sana mazee. So magaldem, magaboy child mazee, I think it's high time mazee, focus your life mazee. Hii mapenzi ni kitu ingine kizunguzungu, but ukishaingia kwa mapenzi jaribu tu kuelewa mtu, kumpea ile time at least. Kwa mapenzi peana love, care, unity, peace and love. Thanks mazee, keep subscribing to my YouTube channel for more video. Bratez Nation.